Baraza la Magavana sasa limemwelekezea kidole cha lawama waziri wa afya Adan Duale kwa changamoto zinazokabili sekta hiyo ya afya. Aidha, wametaja Duale kama jeuri, wakimlaumu kwa kutoruhusu nafasi ya mazungumzo na wadau wa sekta hiyo kama njia ya kutatua matatizo yaliyopo. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya afya baraza hilo, kubadilishwa kwa mawaziri mara kwa mara katika sekta hiyo kumechangia kudorora kwa utendakazi wake. Kwa upande wake, mwenyekiti wa muungano wa maafisa tabibu na wakunga Kuko Peterson Wachira ameunga mkono hatua ya tume ya SRC ya kuangalia upya marupurupu ya hatari ya kikazi kwa maafisa tabibu, akitaja kuwa wako tayari kujadili makubaliano mapya ya pamoja ya mikataba wa CBA.
Solved it 3 years ago. But every other time we move, number one, we have a challenge of high turnover of CSs in that ministry. Even before you have agreed with one, we are now in our third one, who is also becoming a bully. We want a conditional grant that will ensure, number one, these UHC staff for the next 2 or 3 years are assured of their salaries.
Kumekuwa na utata wa career progression guidelines ya clinic officers, ambapo uliona gavana wakijitokeza wakasema hawakuhusishwa na kwamba wakaitisha Public Service Commission iweze kuiondoa. Hii career guideline ni kitu cha muhimu sana ambayo itaweza kuwafaidi sana maafisa tabibu, kwa kuwa ndio inakuelekeza unaingilia kazi wapi, ukisoma unafikia kiwango gani na kupandishwa ngazi.